Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Mheshimiwa Godfrey Mwambe amelitaka Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC kufanya tafiti kuhusiana na suala la mitaji na masuala ya riba, hali ambayo itasaidia kuonyesha namna mitaji inavyoweza kupatikana, athari za riba kubwa na njia za kusaidia kupunguza kama namna ya kuimarika kiuchumi. Mheshimiwa Mwambe ameyasema hayo wakati alipokutana na kuzungumza na bodi pamoja na management ya Baraza la Taifa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi jijini Dodoma. Aidha, amefafanua kuwa sera ya uwekezaji ni mtambuka na inamhusu kila mtu na sekta zote, hivyo kuna umuhimu wa baraza kuwaelewesha wananchi na kila sekta ili watambue kuwa wanalo jukumu la kuitekeleza sera hiyo. Baraza hilo lina kazi kubwa ya kuwalea wajasiriamali wanaofanya vizuri na kutoa ajira kwa watu wengine. Amesisitiza kuwa wapewe ushauri na kupendekeza kupata mikopo nafuu na kusaidiwa vitendea vya kisasa ili kuongeza uzalishaji na kutoa ajira kwa wananchi wengi. Awali akiongea katika kikao hicho, katibu mtendaji wa baraza hilo Bibi Bengi Isa amebainisha kuwa mipango ya baraza hilo ni kuhakikisha inafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwawezesha wananchi kwa kuandaa sera ya taifa ya ushiriki wa Watanzania katika uwekezaji na miradi ya mikakati na ofisi ya Waziri Mkuu. Ameongeza kuwa mipango ya baraza hilo ni kuendeleza vituo vya uwekezaji katika ngazi ya mikoa na halmashauri, kuratibu utendaji wa jukwaa la wanawake kiuchumi katika ngazi ya mikoa na halmashauri, na ujenzi wa jengo la ofisi kwa ajili ya matumizi ya baraza. Kwa niaba ya bodi ya baraza, Profesa Lucian Msambichaka alimshukuru Mheshimiwa Waziri kuwa maelekezo aliyoyapata watayatekeleza kwa wakati ili kuhakikisha wananchi wanawezeshwa. Kikao hicho kilihudhuriwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Profesa Godius Kahyarara pamoja na watumishi wa idara ya uwezeshaji Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji.